Tumezindua mifuko ya uwekezaji wa pamoja mitano ambayo mifuko hii inaendeshwa na kampuni ya inayotoa huduma za fedha, yani iTrust Finance, ikishirikiana na benki ya NBC, ambapo katika mauzo ambayo tumezindua leo hii wanatarajia kuuza vipande vya uwekezaji wa pamoja vyenye thamani ya bilioni 37. Mifuko hii inakuwa ni mifuko ya aina yake katika masoko ya mitaji sio tu Tanzania, lakini katika ukanda wa Afrika Mashariki na kusini mwa jangwa la Sahara, kwa kuwa inakuwa ni kampuni ya kwanza kuzindua mifuko mitano kwa pamoja. Leo tu Tanzania tumeweka historia ya kuweza kupata mifuko ambayo itatoa wigo mpana kwa wawekezaji wa wadogo, wakati pamoja na wakubwa, lakini vile vile wawekezaji kutoka lika tofauti tofauti na kutoka mtu mmoja mmoja, taasisi pamoja na mifuko ya hifadhi ya jamii. Kiasi cha kuwekeza katika mifuko hii ni shilingi 100,000, lakini kuna kiasi ambacho vile vile mifuko mingine ilikuwa ni shilingi 10,000. Kwa hiyo mifuko hii inatoa fursa kwa wawekezaji ambao katika hali ya kawaida wasingekuwa na uwezo wa kuweza kuwekeza katika hati fungani ambazo kiasi cha chini cha kuwekeza ni shilingi milioni 1. Kuzinduliwa kwa mifuko hii kuna umuhimu mkubwa sana katika maendeleo ya sekta ya fedha. Kwanza kunawezesha utekelezaji wa sera ya uchumi jumuishi ambao unatekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo tunatakiwa kuongeza wigo wa huduma za kifedha ambazo zinatoa fursa kwa wawekezaji wa kada zote kuweza kushiriki katika uchumi. Vile vile inasaidia katika utekelezaji wa sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, kwani watu na wawekezaji watakaowekeza katika mfuko hii watapata gawio na gawio hii litasaidia katika kuinua vipato vyao. Kwa hiyo tunatoa rai kwa Watanzania wote waweze kushiriki katika mifuko hii kwa kuwa imeweza kukidhi matakwa yote ya kisheria, taratibu na kanuni.
Kampuni ya iTrust ambayo inasimamia uwekezaji huu ina wataalamu ambao kila siku wanafanya maamuzi juu ya wanunue dhamana gani na wauze dhamana gani. Sisi kama soko la hisa la Dar es Salaam tunafurahia sana pindi ambapo tunakuwa na mifuko hii inazinduliwa, kwani ni njia mojawapo ya taasisi za kifedha kama iTrust kuweza kupanua wigo wake katika uwekezaji katika soko la hisa. Taasisi za kifedha zinapowekeza huwa ni nguvu ya kuendesha soko, kuongeza ukwasi na vile vile kukuza mtaji, kwani taasisi hizi huwa zinakuwa zina nguvu kubwa ya kiuchumi, yaani inakuwa na financial muscle kubwa ya kuweza kuwekeza na hivyo kuweza kufanya kwamba ununuaji na uuzaji wa hisa urahisishwe zaidi. Chini ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumeona masoko ya mitaji na dhamana yakiendelea kukua na soko la hisa la Dar es Salaam imekuwa kiasi kwamba hadi kufikia mwisho wa siku jana, jumla ya thamani ya mitaji, yani market capitalization katika soko la hisa ilifikia thamani ya shilingi trilioni 18.5. Na hii ni dalili njema, na tunaona kwamba soko likiendelea kuwa zaidi na zaidi. Na nikizungumzia sekta ya fedha kwa undani wake, imeonyesha ukuaji mkubwa sana. Mabenki na taasisi mbalimbali zinatoa huduma za kifedha ambazo zimeonyeshwa katika soko la hisa Dar es Salaam zimeonyesha mafanikio makubwa katika biashara zake. Na mafanikio haya ni jambo jema kwa Watanzania, kwani namba moja, wawekezaji wote ambao wamewekeza katika masoko ya mitaji na dhamana wanapata faida kutoka kwenye uwekezaji wao kwa thamani ya uwekezaji wao kupanda na vile vile kwa kupata gawio. Lakini pia ni faida kwa serikali, kwani kampuni inapofanya vizuri na inalipa kodi, kodi hizo hutumika katika kuhudumia huduma za kijamii. Na mwisho kabisa, naomba kuwasisitiza na kuwashauri Watanzania kuja kwa wingi zaidi kuwekeza katika soko la hisa Dar es Salaam, aidha kwa kuja moja kwa moja katika soko la hisa, na wanaweza kufanya uwekezaji huo kwa njia rahisi kabisa kwa kutumia app yetu ya DSE, DSE Kiganjani. Lakini vile vile hivi karibuni app yetu imeunganishwa na app ya M-Pesa. Hivyo ukiingia kwenye app ya M-Pesa unaweza ukapata uwekezaji katika DSE.
Kusema kweli tumepata haya mafanikio na tumefikia hapa Kwa sababu tunapata uwezeshaji kutoka hii awamu yetu ya sita ambayo imeweza kutupa hizi fursa za Watanzania sisi kuanzisha hizi mifuko, kuanzisha hizi biashara mpya kwa Tanzania za uwekezaji na kuwapa fursa Watanzania wenzetu wote ili tuweze kupata maendeleo kwa nchi. Kwa hiyo hii inaenda kwa Watanzania wote ili wote wapate fursa na wote waweze kutumia pesa zao ili wapate faida nzuri zaidi. Na hizi ni matokeo ya uwezeshaji tulioupata kutokana na serikali yetu na organ zake zote pamoja na regulators wetu kama vile soko letu la mitaji ambayo wametusaidia sana katika kufikia leo malengo haya ya kuweza kuweka rekodi katika ukanda wetu hapa wa Afrika kuweza kuzindua mifuko mitano kwa mara moja. Kwa hiyo hii isingewezekana kama isingekuwa hiyo ambayo tunaipata, uwezeshaji ambao tunaupata kutoka kwa serikali yetu.
Ni uwekezaji halisi. Unajua, unaposema uwekezaji wa kimtandao ni tofauti kidogo. Huu ni uwekezaji halisi. Namna unavyowekeza unaweza ukapitia kwenye mtandao, kwamba unaweza ukaingia kwenye tovuti ukajisajili pamoja na kuwekeza, lakini ni uwekezaji ambao unasimamiwa na benki na ni benki ya NBC. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, nawashauri sana Watanzania kupata taarifa sahihi kutoka kwenye taasisi sahihi, ikiwezekana waende kabisa kwenye ofisi kupata taarifa kamili kabla ya kuwekeza. Sasa hizi kumekuwa na wimbi kidogo la watu wengine ambao wanajitokeza na aina ya uwekezaji ambao si salama. Kwa hiyo hili Waswahili tunasema macho kumkichu, kwamba bwana uwe makini, uwe makini na baadhi ya uwekezaji, jiridhishe, nenda tembelea, nenda kwenye ofisi zao, lakini zipo mamlaka ambazo pia unaweza ukauliza. Unaweza ukaja kituo cha uwekezaji, lakini ipo mamlaka inayosimamia mifuko ya fedha inaitwa CMSA. Lakini pia unaweza ukaenda kwenye soko la hisa ukauliza kwamba bwana, kuna hawa mabwana wanaitwa fulani, je, wapo? Je, mmewasajili? Na kama mmewasajili, baada ya kupata taarifa kamili na kujiridhisha, ndio Watanzania wawekeze. Kwa hiyo ni fursa nzuri, lakini pia ni wasisitize Watanzania lazima kupata taarifa sahihi, lazima kujiridhisha kabla ya kufanya maamuzi ya kuwekeza. Ni uwekezaji mzuri sana ukipata mwekezaji mzuri na sahihi na ambaye anasimamiwa na serikali kama walivyo hao wenzetu wa iTrust.